Bwana ndiwe Raia Mwema.
Na mtu Mungu ni kitendo.
Yaani hawa hatari sana.
Sasa bwana, gazeti la Raia Mwema linaandika simulizi ya kutisha, afungwa miaka 60 gerezani kwa kosa.
Na bwana ndio ngoja nini?
Simulizi ya kutisha, afungwa miaka 60 gerezani kwa kosa lisilo lake.
Ndio ha?
Mlalamikaji aungama, ataka mtuhumiwa aachiwe.
Ameenda kutubu.
Unajua kuungama wewe?
Si unaenda kutibu dhambi zako.
Kwa hiyo ukaenda kuungama mbele ya nani?
Ndo tutafute.
Huyu jamaa huyo, huyu ndio kafungwa.
Kafungwa miaka 60.
Hawa nao hawa na sharubu zao hizi.
Mbona kijana sana?
Ndio alisingiziwa
Ah.
Ni hadithi
amempa mimba.
Huyu bwana ngoja kwanza. Muonekano wake wewe hata akisingiziwa kati ya mimba na yenyewe unaendana kwa kweli.
Kwa nini?
Yaani kivipi yani?
Eh? Ah, muangalie vichenicheni nini visharubu.
Watu.
Ah, jamani.
Si amependeza.
Yaani ni bisho.
Ndio huko sasa kwenye kupendeza huko ndio mnataka
Hizo nakshi tu.
Yaani ukiwa bishondo,
Eti
yuko jela miaka 60.
Haimaanishi kwamba wewe namna gani vipi?
Ashukuru ungamo hilo.
mbona mabisho wengi hawafanyi hayo matukio?
kwa hiyo babu, mtu akiwa nani mtanashati tu
Mnadhifu.
Watu wanakusingizia mimba tu.
nadhifu anaweza akasingi jamani.
Ni hadithi.
Huyu yuko jela miaka 60, wewe sura yangu mimi.
Sasa hawakupima DNA baada ya mtoto.
Wewe mimi wakusingizia mimba unavyonia na mimi.
Ni hadithi.
Kwanza msingiziaji mimba mwenye kila akiniangalia anaona huyu.
Ni hadithi inayoumiza ya kijana Tumaini Abraham mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Kilingi wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, aliye katika gereza la mkoa la Karanga akitumikia kifungo cha miaka 60 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kubaka na kumpa ujauzito mwanafunzi.
Umeona kazi? Umeona? Na beba vyuma wanakuwaga namna hii.
Mwanafunzi amesema,
Wametuna.
Beba vyuma.
Tumaini ambaye ni mhitimu wa kidato cha 4 katika sekondari ya Kilingi alitiwa hatiani na mahakama ya wilaya ya Siha Agosti 27, 2018 kwa makosa mawili, ambapo kila kosa alihukumiwa kifungo cha miaka 30 na adhabu zote kwenda pamoja.
Mwanafunzi miaka 60
Sasa huyu naye alishindaje kujitetea? Au ndio mlungula?
yani mwanafunzi anasema,
Ngoja endelea.
baada ya kuungama.
Taja jela.
Kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa na hakimu wa mahakama hiyo Jasmine AA, ambayo Raia Mwema ina nakala yake, alidaiwa kumbaka mwanafunzi huyo jina tunalo Novemba 13 mwaka 2016 akiwa kidato cha pili katika shule hiyo hiyo alikuwa anasoma bwana. Unataka siku ya tukio ilikuwaje?
Ah, tukio yani ilikuwaje baba akashindwa kesi kiwepesi, huyu unafungwa miaka 60 mimba sio yako.
na huyo mwanafunzi aloungama
Na kipindi hicho alikuwa na miaka 20 na ngapi? Maana sasa hivi miaka 25.
Kaungamaje kwanza tena kwenye ungamo.
Sasa ukweli ni kwamba sasa huyu hapa ndo anakuja.
Na aliyembaka kabisa yuko wapi?
Anasema
mwanafunzi.
katika moja ya maandiko yake ya Disemba 13, 2019 ilishuhudiwa ikishuhudiwa na kituo cha usaidizi wa kisheria wilaya Siha, msichana huyo anakana kubakwa na kusababisha ujauzito na Tumaini, huku akimtaja aliyempa ujauzito. Anadai kulazimishwa na wazazi wake kumtaja Tumaini, huku akidai alitishiwa maisha na wazazi hao endapo asingemtaja kijana huyo, hatua iliyoibua sintofahamu, huku baadhi ya wananchi wakitaka uchunguzi ufanyike juu ya madai ya msichana huyo.
Anamtaji Tumaini.
Maelezo yangu kuhusu kijana ambaye yuko Karanga Moshi, Tumaini Frenki Abraham Mfinanga. Kijana huyo amefungwa miaka 60.
Finanga. Ana undugu na
Anadaiwa kunipa mimba mimi, anataja majina yake, ambapo si kweli. Kijana huyo sijawahi kuwa na uhusiano naye hata siku moja.
Jamani.
Mtoto nimezaa na Alfano Petro Mgae.
Hamna jamani.
Mtoto wa Petro.
Alfano!
Alfano Petro Mgae.
Alfano!
Petro.
Uko wapi?
baba wa mtoto anayemjua ni nani?
Alfano.
Alfano Petro.
Alfano.
Mama. Mama ndio alikuwa eneo la tukio.
Baba wa mtoto anayemjua ni nani?
Mama,
Mama.
Basi.
madhe.
Kurasa za magazeti.